Kweli tusingefika hapa ilikuwa tumekosa sana ziara yetu ingepoteza maana.
Naam, nawashukuruni sana. Yaani kuja kwenu hapa mimi nimefarijika. Mimi nimehudhuria hapa Ijumaa iliyopita. Wallahi huu msikiti ulikuwa umewabana Waislamu wetu. Unaona, lakini leo na walikuwa walingani hivi, leo imeongezeka ziada. Kiasi kwamba kama leo ingekuwa ndio siku ya Ijumaa, bila shaka watu wote wangesalia nje. Kwa hiyo dharura iliyoko hapa ni kuwaongezea, yani kupanua huu msikiti au kujenga msikiti mwingine mpya kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya ibada kwa wakazi wa Mumiramira hii. Nakushukuruni sana na karibuni sana.
Kwa kweli tunahitaji hapa
Mimi nimefarijika sana ujio wa ziara hii.
darasa la kina mama na msikiti wa kutosha.
Naam. Tunahitaji sana sana elimu ianze na watoto wadogo mpaka wazee, watu wazima. Si kufundisha watoto peke yao, na akina mama wasome na akina baba sisi tusome kwa ajili ya maendeleo ya kijiji cha Mumiramira ambacho kimo ndani ya kata ya Bugarama ndani ya wilaya ya Ngara. Tunaombeni sana wahisani mbalimbali mtutembelee kwa ajili ya kuendelea kuona mapungufu yaliyopo hapa, lakini na mafanikio make. Tuna ardhi nzuri tunaweza tukalima, na hivi tunaendelea kulima kwa ajili ya kuboresha. Shamba mnaloliona ni mali ya msikiti kwa ajili ya maendeleo ya msikiti huu. Nawashukuruni sana na karibuni sana Mumiramira, karibuni sana Bugarama, karibuni Ngara, karibuni mkoa wa Kagera.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma ba'd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma ba'd. Ama ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kustaka swala na amani zimwendee kiongozi wa mahumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi wakazi wa Mumiramira wa kijiji cha Mumiramira, kata ya Bugarama, tarafa ya Rulenge, wilaya ya Ngara, tunashukuru sana kwa leo hii kwa kutembelewa na wageni kutoka ndani ya nchi hii. Basi kwa furaha hiyo tulionayo, ningependa nikaribishe wanafunzi watoto wa madarasa waweze kuwasomea Qur'ani japo kwa uchache. Karibuni Madina. Ngoja nikushikie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Madina binti Muhammad. Mimi kwa majina yangu naitwa Madina Muhammad. Akafuta amamakum, nimesimama mbele yenu ili wasomee Qur'an. Suratu Naziat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan naziati gharqa wan nashitati nashta wasabihati sabha fasabiqati sabqa falimdabbirati amra yauma tarjufu rajifa tatbauha radifan kurubu yaumaidhin wajifa absaruha khashian yakuruna inna lamarduduna fil hafira aidha kunna idhaman nakhran qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira hal ataka hadithi Musa.
Hasbuka, hasbuka tosha. Amina Abdallah. Wahi, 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 wahi. Sema, anza kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Amina Abdallah, mimi kwa jina naitwa Amina Abdallah, nimesimama mbele yenu ili niwasomee Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal mudaththir kum fa'andhir walabaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir walujjiza fahjur wala tamnu tastakthir walirabbika fasbir fa idha nukira fin naqur Fadhalika yaumaidhin yaumun asin alal kafirina gairu yasin. Dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahatu lahu tamhida thumma atma'u an azid. Kala innahum kanu liayatina anida. Saurihiku sauda. Innahu fakara wa qaddar fakutila kaifa qaddar thumma kutila kaifa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar fakala in hadha ila siru yuthar.
Hasbuka, hasbuka. Jafari Saidi, Jafari Ramadhani, wahi wahi. Kimbia kimbia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ism Jafar ibn Ramadhan. Mimi kwa jina naitwa Jafar Ramadhan. Akaftu amamakum, nimesimama mbele yenu ili niwasomee Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samai dhatil buruj wal yawmil ma'ud wa shahidun wa mashuhud. Kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum 'alayha qud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Wama nakam minhum illa an yu'min billahi al-azizul hamid.
Hasbuka, hasbuka. Shabibi Saidi, wahi wahi. Kimbia, mkiitwa mkimbie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Shabibu bin Said. Mimi kwa majina naitwa Shabibu Said. Nimesimama hapa mbeleni ili niwasomee Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumi an anzir qaumak min qabli an yatiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An ibudullaha wattaquhu
Wattaqu.
wattaquhu wa ati'un. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakharu law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni lakum
Qala rabbi, qala rabbi inni da'awtu.
qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asallu wastakbaru istikbara. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'rartu lahum wa asrartu lahum israra. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa ja'al lakum jannatin wa ja'al lakum anhara.
Hasbuka, hasbuka. Mbaraka Saidi, wahi wahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Mbaraka ibn Said. Mimi kwa majina yangu naitwa Mbaraka Said. Nimesimama mbele yenu ili niwasomee Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr wa layalin ashir washafi wal watri wal layli idha yasir hal fi dhalika qasam lidhi hijr alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu sakhra bilwad wa fir'auna dhil autad alladhina tagaw fil bilad fakitharu fiha alfasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labil mirsad. Famma al-insanu idha mabtalahu faqaddara idha mabtalahu rabbuhu fakiramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu faqaddara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan.
Naam, kwa muda huu tumemaliza sehemu ya Qur'ani, basi tunaingia kwenye kipindi cha hadithi kidogo. Hadithi njoo.
Hii ni darasa hapa msikitini.
Ya hapa msikitini. Tauhidi kwa pamoja. Bismillah, twende.
Bismillahirrahmanirrahim. Almadatu tauhidi, somo la tauhidi. Almaudhu, kichwa cha habari. Allahu Rabbi, Mola wangu ni Allah. Rabbi Allahu Rabbi, Mola wangu ni Allah ambaye kharakani, aliyeniumba, warazakani, na akaniruzuku, warabani, na akanilea bini ami kwa neema zake. Wa huwa rabbu kuli shay'in, na yeye ndiye Mola wa kila kitu, wa khaliku, na yeye ndiye muumbaji, wa maliku, na yeye ndiye mmiliki, wali mtaswalifu fi, na yeye ndiye mwenye kuendesha vitu hivyo. Araftu rabbi, nimemtambua Mola wangu, biayati, kwa alama zake. Alqur'ani likarimu, kupitia Qur'ani tukufu. Qala Allahu Ta'ala, amesema aliyetakasika na sifa zake, kuli huwa Allahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu mkusudiwa. Lam yalidi wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakula kufuwan ahad, na wala hafananishwi na kitu chochote. Wa min makhlukati, na miongoni mwa viumbe vyake, alijibaru, ni milima, wali hayawani, na wanyama, wathimaru, na matunda.
Basi hadithi.
Bismillahirrahmanirrahim. Almadatul hadithi, somo la hadithi. Ani mama taradhi ya wao ani, imepokea kutoka kwa bia mama taradhi ya Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Kara amesema samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, msikia mtume wa Mwenyezi Mungu sala na amani ziwe juu yake, yahutubu fi hijjatil wadai, akitoa hutuba katika hija yake ya kuaga. Fakara akasema takuwa, mcheni Mwenyezi Mungu, waswaru hamsakum, simamisheni swala tano, wasumu mshaharakum, na fungeni mwezi wa Ramadhani, waadu zakati ya mwalikum, na toeni zaka kwa mali zenu, watu maraakum, na mwatini viongozi wenu, tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Rawahu Tirmidhi, ameipokea Imam Tirmidhi.
Basi kwa hapo niweze kuishia hapo. Nashukuruni uongozi kwa kututembelea, na haya ndio matunda ya watoto wetu katika sehemu hii ya Mumiramira.
Hawa ni watano.
Nadhani wapo kama 25, isipokuwa wengine wako shule, na hizi taarifa tulianza kuzisikia juzi tu, hatukuweza kuandaa. Wapo ambao wameomba ruhusa, kwa sababu baada ya kulisikia hilo niliwaandaa hawa, wengine hawapo na wako vizuri, na tungekuwa tumejiandaa tungeonyesha zaidi hapo. Basi mimi sio mwalimu, mimi mwanafunzi, nasomea shule ya Ndio, mimi ni mwanafunzi.
Wewe ni mwanafunzi? Matunda yote haya wewe ni mwanafunzi?
Ndio, mimi ni mwanafunzi. Hao watoto nawafundisha kila nikija likizo, nikitoka shuleni.
Nasomea Kahama.
Kahama.
Ndiyo.
Subhanallah. Ukirudi we huko nani anawasomesha siku hizi?
Hakuna.
Kwa maana hiyo hapa hatuna mwalimu maalum hapa ambaye anasomesha.
Ndiyo, hakuna mwalimu maalum.
Hussein.
Na nilikuwa naomba tu mnisaidie nauli ya kurudi shule.
Shilingi ngapi?
Ni 25 pamoja na vitabu kwenye vinafika kama 50,000 hivi.
Kurudi Kahama. Tumelibeba.
Kwanza nyinyi wanafunzi watano mtagawana hizi eh? Sawa?
Kweli.
Nani mkubwa wenu?
Kubwa wao hapo.
Imamu wao ni huyo ambaye ni imamu wao. Imamu wa wanafunzi.
Mtagawana na mwenzako eh?
Mnamkubali imamu wenu huyo?
Haya.
Hii ni nini?
Bismillah, nendeni pembeni kule mkachinje mnyama wenu.
Funguo. Kwa tumemaliza.
Sheikh malizia funga. Sheikh maliza tufunge sasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu wa Miramira, mmefurahi kupata wageni leo? Mmefurahi? Mbona sana kama mnacheka cheka kidogo? Naona mmenuna. Mmewapenda wageni? Basi na mimi kwa niaba yenu, sawa? Kwa niaba yenu ni washukuru viongozi wetu, mashehe mlofika hapa Miramira kwa ajili ya kuwatembelea Waislamu kama mlivyowaona. Hakika maeneo haya ni maeneo kwa kweli yanatuwazisha vichwa sana. Sisi kama viongozi wa maeneo tunapambana kadri ya uwezo, lakini hali ndiyo hii. Pana mahitaji makubwa ya msikiti hapa, pana mahitaji makubwa ya madrasa. Naona na juhudi mnaiona hii ambayo Waislamu walionayo hapa. Huku Uislamu ni mgeni kabisa yani. Tumekuja tunaleta dini mpya kabisa, watu wanaona ni dini mpya, lakini matokeo yake ndio haya, alhamdulillah, watu wanaitikia na kuna wimbi kubwa sana la Waislamu kusilimu hapa. Kuna bishara kwamba kwa uwezo wa Allah hiki kijiji tunaweza tukakiteka chote kwa uwezo wa Allah, tunafikiria hivyo kwa hali ilivyo, kwa juhudi zetu, lakini kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala.
Pata kuwa ndio chimbuko.
Kwa hiyo nyinyi kama viongozi wetu ambao mko juu huko, tunakukabidhini hili kwa dhati kabisa, tunakuombeni kwamba basi na hapa pana eka mbili hapa eti eneo inakaribia,
Tuseme eka mbili.
pana eka mbili hapa ambazo ndio eneo letu la msikiti. Kwa hivyo niwashukuruni sana na niwaombe haya myabebe kadri Allah atakavyokuwezesheni. Tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Alhamdulillah.
Naam. Kwa hivyo baada ya kuyasema haya, tuwaombeni radhi sana nyinyi Waislamu, tumeweka kwenye jua, mmepata tabu, lakini yote hii ni furaha ya kuwa na nani? Kuwaona wageni, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunakushukuruni sana waliosema wageni mmeyasikia, nasaha nzuri zimetoka. Tuushike Uislamu vizuri, tumwabudu Mola wetu, tusome ili tuweze kujua dini yetu vizuri, maisha yawe mazuri. Sawa ndugu zangu, si ndio hivyo eh? Basi nakutakieni safari njema mtakaporudi nyumbani. Allah akitujalia tutakuja tena na tutakuleteni wageni mara kwa mara tena. Sawa? Shukran wa jazakumullahu khairan.